Inawezekana hauyaoni matokeo sio kwa sababu huna uwezo wa kupata matokeo, lakini ni kwa sababu unayatafuta sehemu ambayo sio sahihi. Kinacholeta matokeo sio kitu unachokijua. Matokeo yanaletwa na uwezo wako wa kukifanyia kazi hicho unachokijua. Na kinacholeta matokeo sio huo uwezo wako. Ni namna gani unaotumia huo uwezo ndo itadetermine ni kiasi gani cha matokeo utakiona. Wala matokeo hayategemei idadi ya vitabu ulivyosoma. Matokeo yanategemea jinsi gani utafanyia kazi yale uliyojifunza kwenye vitabu ulivyovisoma. Matokeo hayako kwenye motivation ya videos na speech ambazo unasikiliza kila siku. Matokeo utayapata kwenye kufanyia kazi kitu ulichojifunza kutokana na motivation na hizo speech na hizo video zote ambazo unasikiliza kila siku. Na wala usije ukadhani kwamba matokeo yako kwenye kuwaonesha watu wengine hatua ulizopiga. Hapana, matokeo ya kweli yako kwenye hatua ulizozipiga na bado ukaona kuna umuhimu wa kujiheshimu na kuwaheshimu watu wengine kwa kuacha kuwapigia kelele kwamba umepiga hatua. Na matokeo hayako kwenye idadi ya watu uliowapita na kuwazidi. Hapana, matokeo ya kweli yako kwenye idadi ya watu ambao uliweza kuwashika mkono na kuwanyanyua kutoka huko ulikotoka mpaka ulipofika sasa hivi. Matokeo hayako kwenye furaha ambayo unaipata pale unapopiga hatua kumzidi mtu fulani unayemjua. Hapana, yapo kwenye kujua kwamba hatua uliyoipiga leo imekusogeza mbali zaidi kuliko hatua uliyoipiga jana. Na zaidi ya yote ni kwamba matokeo hayako kwenye ukubwa wa jina unaloweza kujijengea. Hapana, matokeo ya kweli yako kwenye udogo wa majina ya watu wote waliokushika mkono na kukuinua kwenye safari yako ulikotoka mpaka ulikofika sasa hivi. Na utayapima matokeo ya kweli sio kwa kusikia yakiongelewa na watu. Hapana, ni kwa kujua ni nani anayaongelea hayo matokeo. Ni kwa sababu hata ukiwa mpishi mzuri kiasi gani, huwezi kusifiwa kwa kuonja pishi lako mwenyewe. Majibu yako kwa walaji. Kwa hiyo fahamu matokeo yako yalipo. Kama hujayaona matokeo yako, sikiliza tena.